Chumvi.
Bosi.
Vipi ule mzigo umefika?
Hey, Mwenyezi Mungu amenijalia nikaufikisha vizuri tu kabisa, hakuna shida yoyote.
Aha. Sasa nataka kupe mzigo mwingine. Upeleke Kigamboni pale.
Unapeleka kule kule kwa siku ile Kigamboni eh? Si kile kibada kwa hapa?
Kwa kona pale nyuma kidogo.
Yaani kona hapa duka la jumla. Basi haina shida bosi, hilo haina shida.
Aha. Kwa jamaa pia utakutana naye pale. Nitakupa namba zako za simu pia atakupigia.
Hilo halina shida. Nikwambie kitu kimoja bosi. Wewe ukitaka kuniagiza niagize, kwa sababu si unaponiagiza napata hela. Na hakuna mtu ambaye anayekataa hela katika hii dunia. Mimi nahangaika na mijombo hii, mara muda mwingine limezima, muda mwingine alisukuma kwa sababu ya kupata hela. Sasa kama umeniambia swala la hela, acha niwahi Kigamboni basi haraka.
Wewe nataka upambane kwa sababu hata hesabu Yesu unajua nimekupa hesabu kidogo.
Naelewa.
7,000 tu.
Basi sawa bosi.
Pambana sana.
Pale pale haraka haraka naenda, au sio?
Pale pale jamaa anakupa namba yako.
Sawa bosi.
Luna,
Eh?
unajua mwanangu, kuna mambo yanasikitisha sana kuhusu rafiki yetu. Namaanisha Chumvi na bosi wake.
We, mambo gani tena hayo Singa?
Chumvi yule bosi anampa hela. Si unaelewa amempa bajaji ile.
Ehe, na alivyoniambia jamaa akasema amenipa bajaji lakini kwa mserereko, yani ni mkataba lakini bei ndogo.
Sasa ndo nakwambia. Yule bosi kampa Chumvi bajaji kwa mseleleko. Ili mradi tu yule bosi anachotaka Chumvi amwamini kwamba anampenda. Kwa anampa na safari zingine, anaenda huku, anaenda huku. Mwisho wa siku sasa Chumvi mke wake analiwa.
Sigamu we. Taya malenga manyu wamanya bulibiro umejuaje Sigamu?
Sikia nikwambie ndugu yangu, mimi haya mambo sijapaswa kukufikishia wewe, ila nimekuja kukuambia kama ushauri. Yule ni ndugu yetu. Nilitaka tumuite ili tumuelekeze kwamba bwana, haya mambo yapo hivi hivi, lakini tambua Chumvi anapata kipato pale kwa bosi. Mwisho wa siku ataona kwamba sisi tunamuonea wivu. Ila mimi siwezi kulifumbia macho hili swala. Ninachotaka kufanya, nitafanya juu chini kwa njia yoyote nimfikishie Chumvi taarifa.
We Sigamu, ngoja kwanza. Unaweza ukamfikishia taarifa, kumbe ye mwenyewe amefanya kale kamchezo kwa kwamba ukitaka kitu sharti uliwe kidogo pate kitu. Umeona ndugu yangu?
Hamna. Nahisi Chumvi hili jambo halifahamu. Ngoja mimi nilifanyie kazi.
Ila kweli yeye anaweza eja kabeti kwa mke wake ndio iwe kwamba apate kitu.
Ngoja nilifanyie kazi, nitakupa taarifa.
Ah, moyo wamba Basigamu.
Nitakucheka.
Yaani kweli ndo anamfanyia jamaa yetu machezo kama haya.
Inauma. Fresh mwanangu, ngoja mimi nitakupa taarifa.
Jitahidi kwa hali na mali ndugu yangu, mwambie mimi kama mnavyojua na ule jamaa damu zetu kidogo ziko mbali. Ngamubuzi hati ninamuonea wivu.
Basi fresh.
Poa mwanangu.
Unakaa barabarani unataka kugongwa ili ulipwe, si ndio? Akulipi mtu, labda atakulipa beberu na babako mzazi mbwa wewe. Unakaja kaja barabarani. Kila siku ya Mungu unakaa unagonga mafumbo mafumbo, wewe mchumba nini wewe? Koma.
Oh, wajinga ndio waliwao. Oh, wajinga ndio waliwao. Naona unafurahia madili ya bosi. Mtu anapokupa kitu na yeye anataka kitu.
Kwenda zako huko. Kwa unafikiri bahasha yule? Mkaka watu mstaarabu kutoka mkoani kaja kutafuta maisha mjini huku. Unataka kuongea majungu bali nichukiane naye. Oya, nampenda bosi wangu mie. Bosi wangu nampenda mie. Unaelewa eh? Naam bosi. Nimesikiliza wito wako.
Sasa nataka nikutume. Kuna sehemu mimi nitasafiri baada kama ya siku 3 mbele.
Siku tatu. Mkoa wa Dar es Salaam au mkoa wa Mwanza huko?
Lakini kabla sijasafiri itabidi nikuagize kwanza wewe hapo uende ukafanye kazi, ukirudi na mimi ndo nitaondoka. Huko unapokwenda utakaa siku 3. Na usirudi mpaka mimi nikupigie simu.
Bosi, umeniambia siku tatu unaenda kukaa huko. Mpaka unipigie wewe simu. Sasa siku tatu zikifika si nirudi tu kama mzigo nishapewa.
Hapa mimi na maana yangu.
Basi sawa, haina shida. Mimi nimekuelewa.
Na maana. Kwa hiyo hakikisha Akishakupokea kule kwenye kudi huku, mimi nitakupigia simu.
Yaani nisirudi mpaka nipate simu yako sasa.
Mimi nitakupigia simu kwamba sasa njoo tayari.
Basi haina shida. Mimi nimekuelewa. Unajua wewe ni bosi mkubwa sana. Umenikabidhi hii bajaji mkataba. Lakini mwisho wa siku mkataba wako unaniambia kila siku ya Mungu nikugeshe shilingi 7,000. Duniani watu kama nyinyi tuko wawili tu. Yaani mimi na wewe. Ukifa wewe nitabaki peke yangu, nitakuwa niko yatima sasa, maana yake kwa peke yako kuendesha dunia mpaka watu wakuelewe inakuwa ni ngumu. Lakini niseme tu mzee, nimekubaliana na safari yako, we nipe safari yako, hata kama ukiniambia nikakae wiki nitakaa wiki mpaka nisikie simu yako ndo nitarudi. We bosi unatakiwa upewe sifa bwana.
Basi sawa, hamna shida. Na ndio maana nimekupa bajaji uifanyie kazi na nakulipa pia. Kuna wafanyakazi wengi sana.
Kweli kabisa bosi. Basi niandikie hizo namba.
Namba eh?
Mpe hizo namba.
Ah, okay.
Andika huko.
Ah, nakutumia kwa message.
Ah, sawa basi nitumie.
Nakutumia kwa message.
Haya sawa.
Haya.
We chizi. We chizi vipi kwani? Kila siku unakaa barabarani, ukigongwa au unataka kugongwa? Ang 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 na kuuliza unataka kugongwa? Wewe usimtafutie mtu lawama we. Si wengine jela tupapendi katika maisha yetu. Umenipata wewe? Tunatembea na vyombo vya moto lakini hatuna leseni. Unakaje barabarani afu upishwa nini umekaa kazi ndiko? Wewe umerogwa nini wewe? Na nahisi utakuwa umeiba kuku wewe mbwa wewe.
Sikia nikwambie ndugu yangu, unaweza ukaenjoy maisha kwa kufurahia kwamba unapendwa na bosi wako. Anakupa bajaji ya mkataba alafu unamrudishia 7,000 kwa siku. Lakini hiyo furaha ulionayo sasa hivi ndio itakuja kugeuka, itakuwa kilio hapo baadaye.
Acha mafumbo mafumbo yako. Nishachoka mafumbo mafumbo yako. Kuna siku umenikuta ukaanza kunipa mafumbo yako. Leo tena mafumbo yako. Koma. Sawa eh? Tena unipumu ukapumulie chooni na nzi wa kijana kufuata mdomoni, ushanielewa? Ukiniona mimi niache kama unavyoniona, sawa eh?
Chumvi.
Simu wewe.
Chumvi.
Eh? We nani umejua jina langu? Chizi kanijua jina langu mie jamani? Au naelekea kwa chizi na mie. We nani mpaka umejua jina langu? Acha unafiki. Usitake ukatugombanisha mimi na bosi wangu. Bosi wangu ananipenda, ndio maana akanikabidhi chuma hii, na mwisho wa siku ananiambia nimpelekee 7,000 na nimebakisha miezi mitatu kumaliza mkataba ni bajaji ya kwangu. Unaweza kuniongelea unafiki ili nipo kwenye bajaji, si ndio? Umechina kaka, umedolola, umechina taila. We mwizi wa kuku. Na kuku akafara akakufanya umekuwa taila. Sikia, hauwezi kunigomesha na bosi wangu. Nampenda sana bosi wangu. Yeye mwenyewe kaumbwa black, atumii top lemon wala colorite. Rangi yake mwenyewe anaipenda. Unataka kunigombanisha naye? Kwenda zako wewe.
Chumvi.
Chumvi? Wewe unanijua mie?
Mimi ni rafiki yako Singam.
Hey, aya, Singamo. Sasa nikajaribu kujiuliza, mbona hii sura kama naifahamu? Nikaana kuja mara ya kwanza sema sura kama Singamo. Mara ya pili sema Singamo rasta kazitoa wapi? Sasa nimekuta na mirasta nikasema labda pengine maisha yamemshinda asokota nywele bala kusokota maisha. Ah, Singamo, unachozungumza una hakika nacho lakini.
Unaongea sana ndugu yangu.
Acha niongee sana ninaumia.
Unaweza ukajiuliza kwa nini nimekuja na hii style.
Sijui, ndio maana nataka nijue kwa nini mwenzangu umekuwa kama taila tena.
Chumvi, huyu bosi wako sio mtu mzuri. Anakupa madili ya kutoka mbali. Unaenda huku, unaenda huku. Pindi unatoka na yeye anatoka.
Anatoka.
Yeye.
Kivipi yani? Sijakuelewa.
Namaanisha anatoka na mke wako.
Eh? Una uhakika unachokizungumza Singamo?
Na ndio maana niliamua nikuwekee mafumbo kama chizi. Huenda labda ungejiongeza. Ningekuja kama mtu mwenye akili timamu, ungesema rafiki yangu ana wivu, anataka kunichonganisha na bosi wangu. Nimekuja kama chizi ili unielewe. Umeshindwa. Nimeamua nikwambie ndugu yangu, ninavyokuambia muda huu unachelewa. Bosi wako yupo na mke wako.
Una uhakika Singamo unachokizungumza una uhakika nacho? Singamo, nampenda mke wangu mimi jamani. Sasa sikia, nilindie bajaji yangu. Mimi naenda kwenye fumanizi. Na fumanizi kuna mawili, kupigwa au kupiga. Lakini mimi na asilimia nyingi naweza nikapiga, sio kupigwa, kwa sababu mimi naweza nikang'ata meno shingoni. Uwezo huo nao. Nilindie bajaji yangu.
Baby, I'm so proud with you.
Penda sana.
Nakupenda pia.
Na enjoy sana nikiwa na wewe. Na ndio maana jamaa nimempa kazi siku tatu nzima. Leo, kesho, kesho kutwa hatakuwepo. Kwa hiyo nitakuwa nakuja kila siku nalala hapa. Utafurahi kuwa na mimi eh?
Sawa, hata mi nakupenda pia.
Sure.
Na kuna muda nawaza yani sijui kwa nini hata umechelewa kujuana. Unajua natamani hata unioe mke wa pili.
Ah, mmefikia hatua mbaya haki ya Mungu. Da. Kilio, kilio, kilio. Kilio cha dereva bajaji, kilio. Aise, katika maisha yangu siwezi kuamini. Umenikabidhi funguo ya bajaji, alafu kanambia hesabu ni shilingi 7,000 tu. Ulishawahi kuona bosi huyo kutoka wapi? Amkabidhi mtu bajaji hesabu 7,000. Kumbe mimi nafurahia hesabu kupungua, mwenzangu unafurahia kwa mke wangu, huku mke wangu akiona raha na maneno mazuri akikupa. Leo hii mpaka amekubali eti yeye hatakubali kuwa mke wa pili. Mke wangu lana gani ya mke wangu wewe?
Aujourd'hui.
Allah! Allah! Allah!